Mtazamaji wa Manara TV, hapa nimekutana na shabiki wa Simba Mandala, na alikuwa ana furaha, anacheka muda wote. Mandala, vipi?
Nafurahi nipo na mtumiwa wangu Kizinga. Mtuhumiwa.
Mtuhumiwa.
Huyu mtuhumiwa bwana.
Bwana, leo Yanga wamepoteza kwa mara nyingine tena, mchezo wa tatu mfululizo. Unadhani shida iko wapi?
Tukiacha ushabiki tukiongea kitaalamu sasa. Maana kuna ushabiki afu kuna utaalamu. Utaalamu lawama zote naupa kwanza uongozi wa Yanga. Kupoteza kwao. Lawama kwenye uongozi pamoja na msemaji wao, na hili ni somo. Tunavyoambiwa jifunze kupitia Simba tuna maana. Mgeni rasmi wa Simba kesho unamjua? Unajua kwa nini tumempa Ahmed Ally? Kwa hiyo tulishindwa kusema bale nini Ateba Day. Ateba tulishindwa kusema, au Mavambo Day tulishindwa kusema.
Okay, sawa. Kwa nini mmempa Ahmed Ally msemaji?
Ndio hivyo sasa, fact ndio hizo tukao uzisikilize. Unapokuwa na kikosi, unapocheza michuano mikubwa kama hii ya klabu bingwa, hizi mechi sio za masiala. Hizi mechi za tension na hizi mechi ni kubwa, mechi hizi za tekniki. Ukiangalia Yanga wamepiga mpira mkubwa. Na siku zote katika michuano hii timu inayocheza mpira mkubwa ndio timu inayofungwa. Watu hizi mechi ni tekniki. Watu wanakuangalia tekniki. Kwa hiyo Yanga walimpa Dube Day, si ndio? Kwa hiyo kama ulimpa Dube Day na walisema lazima leo Dube afanye nini? Afunge. Kwa hiyo walimpa mzigo mkubwa hata kocha, hata kama Dube anacheza chini ya kiwango ashindwe kufanya nini? Sabu. Kwa sababu ni nini? Dube Day. Ukiangalia katika wachezaji leo waliocheza chini ya kiwango, Dube na Aziz Ki. Si ndio? Wewe tayari uongozi ushamwambia kuna Aziz Ki, kuna Dube, hawa sitoke. Hata kama akicheza chini ya kiwango, ndio maana kocha alipagaa hata kumtoa Pacome. Uliona hata tolee Pacome, washabiki wangu wakainuka, akazidi kupata uchizi, akaja kumtoa Max. Max wa kumtoa. Performance ya Yanga unavyojua wewe, unaweza kumfanyia Max sabu. Yaani unamtoa Max, unamwacha Aziz Ki ambaye ashamalizwa na Mobeto. Yaani unamtoa Max unamwacha Aziz Ki. Unataka mtoe Pacome unamwacha Dube. Mechi mimi ningekuwa mimi ndio kocha, toa Aziz Ki, toa Dube, tia Musonda kule juu. Hapa nyuma tia Chama namba 10. Nisikize na kupanga kikosi hiki. Pembeni nani? Pacome. Nisikize vizuri.
Nakusikiliza.
Pembeni Pacome, namba 10 Chama. Kule juu kule sasa huku juu huku unamweka mtoto hataki babako unamweka kule juu atembe nao juu kule. Alafu kule juu tia Musonda. Japo Musonda hana uwezo wa kufunga ila anakashikasha, anasumbua mabeki. Waarabu wepesi hawa. Unakuja kufanya sabu. Yaani mechi ya leo wakubali asikubali leo hii mechi ni uongozi. Kwa kushindana kwao, kwa sababu ukiangalia uongozi wa Yanga wanapenda kushindana na Simba. Wanapenda kushindana nini na Simba? Sisi Simba tushavuka level za hamasa. Huwezi kushinda. Nisikilize wewe Kizinga, utaongea. Kitonge kipo. Huwezi kushindana sisi kwa hamasa, sisi tushavuka hizo level. Unekai Dube Day. Kwa hiyo mechi ya leo amepoteza kutokana na nini? Na uongozi wao kuleta hamasa zisizokuwa na msingi wowote. Hizi mechi hazitaki masiara. Hizi mechi ni do or die. Wamwangalia Haji Manara vizuri, hizi mechi akiziongelea anafanyaje? Wamwangalia Ally Kamwe Ahmed Ally vizuri. Kwa hiyo watakao wajifunze. Hii mechi Yanga sio kupoteza. Hii mechi atakuwa leo washinde mechi tena, mechi ilikuwa rahisi kwao hii. Unapoteza mechi hii nyumbani. Hapa ni nyumbani. Sisi tunakoleta tunasema kwa Mkapa toki mtu, unapoteza nyumbani. Wewe unajua Arabu kwao wanavyogeukaga. Wewe unajua vizuri Arabu. Unaenda kwao. Si ndio vizuri? Hata kama ana kwao, hapa si kwako wewe. Hapa si kwako hapa. Kwako umeshindwa, si ndio? Hili neno ubaya ubwela, hili neno hili. Yanga wakalikalie kikao, nimwibia tu siri.
Kwamba
Hili neno ubaya ubwela, wakakae kikao ofisini kwao walichambue vizuri na maana gani. Nisikilize vizuri, neno ubaya ubwela. Nisikilize. Sisi Simba tukiamua ubingwa tunautaka wa ligi kuu, hakuna timu inaweza sisi kutuzuia. Tukiamua tunataka ubingwa. Kwa sababu sisi Simba ndio timu inaongoza kwa pesa, yaani kwa economic
Simba
tunaongoza economic. Ili uniamini kwa maneno nakwambia, tumefanya vibaya misimu mitatu mfululizo. Ulishaona bakuli? Ili uniamini mimi si muongo. Misimu mitatu uliona bakuli? Misimu minne ya Yanga, misimu minne ya Yanga anakosa ubingwa, hajatembeza bakuli. Hajatembeza bakuli.
Hajatembeza bakuli.
Zamani.
Nisikilize, ndani ya misimu minne Yanga akipoteza, Yanga alishuka uchumi. Ndani ya misimu mitatu Yanga Simba anapoteza, hajashuka uchumi. Kizinga, nakwambia ukweli, timu yako mjitathmini.
Naomba kwanza niwaambie kitu kimoja. Kwanza wapenzi na wanachama wa Dar es Salaam Young Africans wote popote ulipo, hautakiwi kukata tamaa. Popote ulipo usikate tamaa kwa sababu ni sehemu ya mchezo. Tunakubali tumepoteza. Huyu anaposema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, hebu rudia mechi walizocheza wao. Hawajawahi kufungwa hapa, hawajawahi kupotezwa hapa. Alafu unajifananisha na sisi ambao tunacheza klabu bingwa barani Afrika. Sisi niwaambie kitu kimoja. Moja kati ya watu ambao wanatakiwa kusikitika zaidi ni watu wote kutoka katika Afrika Mashariki na Kati. Kwa sababu sisi Dar es Salaam Young Africans ndio tunaowakilisha wana East Africa Mashariki na Kati wote, kwa sababu timu pekee iliyobaki klabu bingwa ni Dar es Salaam Young Africans inayotoka katika ukanda huu wa East Africa Mashariki na Kati. Tumepoteza mchezo wa leo, TP Mazembe ametoa sare. Bado tuna safari ndefu ya kuweza kupambana. Hapo ulipo usikate tamaa, ila tu tuna ujumbe mfupi sisi kwenda kwa viongozi wetu. Kama kuna mahala hapako sawa, hebu jaribuni kupangalia kwa namna nyingine, muweze kulifanyia kazi hili jambo, kwa sababu sisi mashabiki na wanachama ni watu ambao tuna akili. Na mtoto anakuambia siku zote, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Tangu tunaanza pre-season hatukuwahi kupoteza mchezo mmoja, hata mmoja. Tumeshinda michezo yote tofauti na wale Blast Daddy sijui wale wa wapi wale Augsburg wale ndio waliotufunga, lakini tumekuja kuanza kupoteza michezo hii tukapatwa na mshtuko. Kwa nendeni mkaliangalie kama kuna mahala hapako sawa, kaeni chini na wachezaji. Nimesikitika tu kuona kwamba wachezaji wetu wanacheza kama hawautaki mchezo. Unaweza ukamwona mchezaji ana relax akabi, tofauti na Yanga tulikuwa tunaizoea, tofauti na Yanga ya mwanzo wa pre-season. Mchezaji anakaba anajitoa. Shida ni nini?
Ubaya ubwela hapo.
Sio baba wewe kwanza. Huyu anasema kwamba alikuja jana ananiambiaje kwamba Kizinga kesho tunamleta mganga wetu ambaye tayari anatoka Kigoma Kagongo Migazini, kaiba jezi zenu mbili, kazianika juu ambako hakuna kamba.
Kigoma, Kamba hamna.
Sasa mimi ninachokisema ni kwamba kitu kimoja, kama nakwenda sasa hivi kufanya uchunguzi, kama mmetia ubaya ubwela ndani yake, wallahi nakuapia Mandala, kama mmetia ubaya ubwela ndani yake, sisi wenyewe tulia, sisi wenyewe tuna watu.
Na kitu sio kijua. Kitu sio kijua.
Hakuna mtu asiyejua kwamba katika nchi hii, yani Simba hata afanyeje, hata roge vipi kwa waganga wake wote, hata uende Kigoma ambako unaiba jezi unaweka juu, huwezi kumfunga Yanga.
Nisikilize. Sikiliza Kizinga.
Subiri kwanza, waganga wako wanaweza kunifunga mimi?
Sikiliza Kizinga. Nisikilize Kizinga.
Ngoja, wewe una waganga wa kunifunga mimi?
Sawa, nisikilize. Wewe umemchukua Chama, wewe umemchukua Chama.
Subiri, tulia kwanza basi, tulia. Tulia kwanza Mandala.
Wewe umemchukua Chama, sisi tumechukua waganga wenu.
Waganga wetu.
Yaani tumebadilishana. Nyinyi mmemnunua Chama, sisi tumenunua waganga. Nani anafaidika? Mechi tatu umepigwa mfululizo.
Waganga wetu.
Wewe umemnunua Chama, sisi tumenunua waganga wenu.
Mandala. Kwa waganga wetu unawajua?
Si ndio haya majibu hayo, hayo ni majibu hayo. Si haya mechi tatu mfululizo.
Sasa sikiliza Mandala, nisikilize nikwambia mdogo wangu. Tunakwenda kufanya uchunguzi. Msemaji wetu alisema yeyote atakayepita mbele kwenye mechi hii tunadili naye. Mandala nakwambia hivi, kama mmetia mguu watu wa Simba kwenye mechi hii, kama mmetia mguu watu wa Simba kwenye mechi hii, wallahi tunawaambia na sisi tunacheza mechi zenu.
Kwa taarifa mpya nakupa. Tuna waganga wawili tumeongeza, mmoja anatoka Nigeria, mmoja anatoka hapo hapo Zanzibar hapo.
Kwenye mpira hamna mna waganga.
Nisikilize, waganga wapo. Sisi tuna mpira, yani sisi nyinyi Yanga mpira mtuwezi. Kwa waganga mtuwezi.
Mbona tuliwafunga mara nne mfululizo?
Kila kitu wapi?
Tumewafunga
Wewe kumfunga Simba, umemfunga Simba ngoja. Wewe umemfunga Simba msimu huu.
mara nne mfululizo.
Wewe umemfunga Simba.
Ndio.
Kafunga nani goli?
Amefunga, si amejifunga nani?
Nani kafunga?
Si mmejifunga wenyewe?
Jibu swali. Kafunga nani?
Kijiri.
Anacheza namba ngapi Yanga pale?
Wewe tukuulize wewe.
Namba ngapi anacheza?
Hiyo sio hoja.
Nisikilize, nisikilize Kizinga.
Hoja sio majibu. Ngoja subiri kwanza.
Kizinga, huu msimu shughuli hamna.
Taratibu, subiri kwanza. Hebu subiri, subiri basi.
Huu msimu shughuli hamna.
Mandala, subiri. Na swali nataka nikuulize.
Niulize.
Hivi wewe kama ni mchezaji unacheza ndani ya kiwanja, unaweza kwa maamuzi yako yenye akili ukauchukua mpira ukaenda kujiweka mwenyewe?
Kuna muda wachezaji hawa wanapewaga, tunajuaga kuna vibasha vinapita. Tunavijua sisi hivyo vitu. Kwani sisi hatujui? Kuna muda vibasha vinapita na watu wanajifunga wenyewe.
Kwao ni basha. Kwao ni basha hilo.
Nisikilize.
Ni basha.
Kuna Mandala, nataka nikushauri kitu mdogo wangu.
Kimpira uwanjani, narudia, Kizinga nisikilize. Ukimtoa Kayoko, huna uwezo wa kumfunga Simba.
Mandala, na hili naomba nilizungumze kwa mapana sana. Mimi kama nahodha wa mashabiki, nataka nikwambie Mandala, nenda kapaze sauti juu ya haki za wachezaji. Una mchezaji ambaye wewe mpaka sasa hivi ana miezi 6 hajalipwa hata shilingi 100. Alafu bado unajiita wewe una pesa.
Sasa.
Nenda kaulizia mchezaji anaitwa Hamisi yuko wapi?
Sawa. Sawa. Nimekuelewa, ngoja, nimemwelewa.
Wa Simba, subiri.
Ngoja
Hamisi aliyotoka bandari ya Kenya yuko wapi?
nimjibu. Nimjibu. Kati ya Yanga na Simba, nani alofungiwa kusajili kisa kuwalipa wachezaji?
Sawa, safi sana.
Swali linasema hivi. Tulia kwanza, swali linasema hivi.
Usiruke swali.
Mandala, nisikilize.
Nani kafungiwa na kafa sisajili?
Mandala, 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 wewe nisikilize basi Mandala.
Kati ya Yanga na Simba kisha kumlipa mchezaji.
Mandala, wewe upo kwa lengo la kuwa msaada kwa yule mtu anayehitaji msaada, si ndio?
Ndio.
Nimelizungumza swala la huyu mchezaji aliyetoka Bandari akasajiliwa na Simba nikiwa na maana kubwa sana.
Ndio.
Yule ni mchezaji ambaye anastahili kupata stahiki zake.
Ndio.
Kwanza yule mchezaji Simba walitaka kumtoa kwa mkopo, kumpeleka timu wanayotaka wao. Yeye akasema mimi nataka nichague timu niende KMC. Wakakataa. Baada ya yeye kukataa timu wanayotaka wao, mchezaji yule kapigwa stop. Mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, ana miezi 6 mshahara hajapewa mpaka sasa hivi. Kwa subiri, kwa nini usipaze sauti kwa lengo la kumsaidia huyu nakaa kwenda kutafuta waganga kwa ajili ya kuikandamiza Yanga?
Asante kuza swali Kizinga. Kizinga kuna kitu hujakielewa. Kuna kitu hujakielewa. Hawa wachezaji kuna vitu vinasimamia. Mchezaji kama apate haki yake kuna FIFA na kafu. Na ndio maana huyu Okra Magic hajapata stake yake akaenda kafu na kafu akatia oda kwamba nini Yanga ifanye nini?
Watanzania nisikilize. Safi sana. Safi sana.
Ifungiwe. Kama kwa unaosema yeye ni sahihi, Simba ingefungiwa. Kama hujui nakupa exclusive news.
Nakuja kwa huyo mchezaji. Nakuja kwa huyo mchezaji.
Nakupa Diamond yupo Zanzibar na dela lake na akasema aondoke mpaka alipwe.
Nisikilize. Sawa.
Diamond.
Mchezaji huyu kesi yake ipo Sports Tanza. Haki za wachezaji wanayo taarifa, nakwambia na nina uhakika kesi ipo Sports Tanza ya huyu kijana, na tunachowaambia kaeni chini mumlipe mchezaji pesa zake. Kama mna pesa za kwenda kwa waganga kwa ajili ya kuharibu shughuli ya Yanga, tutadili na nyinyi.
Sawa, nisikilize.
Mimi nakwambia tutajiri na nyinyi.
Kama kweli anatudai, oda inarudi.
Mlipeni kijana wa watu pesa zake.
Oda inarudi. Kama kweli sisi tunadaiwa, FIFA, TFF, kila kitu kipo, itafanya kazi yake.
Sio FIFA, wao humu ndani. Mlipeni hela zake.
Narudia, Yanga, huu ndio mwaka wenu wa shetani.
Mlipeni hela zake.
Yanga mjipange.
Mwaka nini?
Mwaka wa shetani ndio mwaka huu sasa.
Kwa hiyo shetani ni wewe.
Hataki kumjua shetani nani? Huu ndio mwaka wenu sasa. Yaani ukitia mguu tunatia, ukitoa tunatoa. Ukitia mguu tunatia, ukitoa tunatoa. Mwaka wa shetani. Kazi unao Kizinga.
Sawa, tutapambana.
Sisi tupo na kodi tunawapa.
Sawa, tutapambana. Tutapambana.
Ubaya ubwela.
Nakwambia tunakwenda kuangalia kama mmetia mguu Mandala, kama mmetia mguu watu wa Simba kwenye mechi yetu hii, wallahi na hapa tunakwenda kuingia chimbo na nyinyi tutawafanyia.
Ubaya titi for tati. Ukitia mguu, ukitoa mguu, ubaya ubwela.
Na nyinyi tutawafanyia. Sawa.
Ukitia mguu, ukitoa mguu, ukitia mguu, ukitoa mguu, ubaya ubwela.
Hakuna. Na sisi tunatia, na sisi tunatia mguu.